Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media. Leo tulikuwa ndani ya viwanja vya Msimbazi Center ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu la mashemasi wapatao 9. Misa hii iliongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wasaidizi Askofu Henry Mchamungu pamoja na Askofu Msomba pamoja na askofu kutoka jimbo la Malawi pamoja na baba kardinali na mapadri wote, mashemasi pamoja na waamini wote wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Pembeni yangu naye kijana au baba, ni baba kijana
Katikati
kaniambia katikati, ambaye leo hii aliweza kutuimbia Zaburi, aliweza kutuimbia Zaburi ya ngapi leo?
ya 40.
Zaburi ya 40.
Dhabihu na matoleo hupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka, ndipo niliposema nimekuja.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza jina lako na kwaya unayoimbia na parokia unayotoka.
Milele amina. Mimi naitwa Florence Chalo, naimbia kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu, kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Sawa, ulituimbia vizuri sana leo Zaburi ya 40, hakika hongera sana kwa sababu sio rahisi. Watu wengi walio kwenye misa kama hii kubwa, hofu inawajaa na ule kizingatia ni kwa mara yako ya kwanza nadhani,
Kwenye upadrisho ni mara yangu ya kwanza. Ni kweli, ni mara yangu ya kwanza ndio.
lakini ni mara kwa mara katika Dominika unaimba.
Mara nyingi huwaga naimbaga kule nani kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu mara nyingi, lakini kwa upadrisho ni mara yangu ya kwanza.
Leo ni tumekutanishwa hapa kwa lengo la kusherekea siku hii ya mavuno ambapo tumevuna mababa 7 kwa wakati mmoja. Upi wito wako wewe? Naona tayari wewe kidole chako umeshatuaga katika wito huu, lakini upo katika wito mwingine. Lakini upi wito wako kwa vijana ambao wanakutazama sasa, ambao bado wanawazawaza na kufikiria wapi pa kwenda? Upi wito wako?
Kwanza kabisa ni vijana wanatakiwa kusikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni pole na humwita mtu kwa hisia. Kwa hiyo tunapotaka kuingia katika wito, lazima kwanza tuisikilize sauti ya Mwenyezi Mungu. Si wote ambao wameitwa kuwa mapadri na si wote ambao wameitwa kuwa wanandoa. Wengine wameitwa kuwa mapadri, wengine wameitwa kuwa wanandoa, lakini cha msingi kabisa ni kuwa msikivu katika wito, kusali mara kwa mara kama alivyohubiri askofu, ni kwamba lazima tuwe tunaisikiliza kweli sauti ya Mungu. Tulivyomwona Elia aliitwa mara ya pili, ilivyofika mara ya tatu, basi mzee wake akamwambia, ukiitwa tena sema naam, sema Bwana mtumishi wako anasikia. Baada ya pale nafikiri ndipo Mwenyezi Mungu alivyomwita. Sasa kwa vijana wa sasa yatupasa kwanza kabisa kuwa na mazingira ya kusali ili kuweza kuombea miito ambayo hatuifahamu mpaka sauti itakapotuita.
Sawa, tuitikie wito, tusali ili tufahamu wito huu, je, ni sahihi kwangu au sio sahihi? Brother, siri yako kubwa ni ipi ile ya katika kuimba kwako? Tupe siri kubwa. Manake sio rahisi najua. Siri yako kubwa tukiwa tunamalizia malizia.
Kwanza kabisa ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo kwanza. Cha pili ni mazoezi, mazoezi na juhudi binafsi. Tatu ni mafunzo kutoka kwa walimu. Kwa kweli nawashukuru sana walimu wangu, hususan sana mwalimu Matayo, mwalimu wa kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu, ambaye tangu mwanzo sikuwa hivi mimi, sikuwa hivi, alikuwa ananijaribu kunielimisha na kunipa mbinu mbalimbali za uimbaji, na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa kuna mchango wake, na si yeye tu, hata kuna wengine. Na pia mimi kufika hapa hii leo kuja kuimba Zaburi pia ulikuwa ni mchango wa ambaye sasa ni padri, naweza kusema Padri Hamilton.
Father Hamilton.
Aliniomba akasema siku ya upadrisho wangu ningependa uje uweze kushiriki nami katika Zaburi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kufika hapa wewe ni connection ya Father Hamilton.
sio connection, ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mimi nakushukuru sana brother, utume mwema, endelea kumtumikia Mungu katika ndoa na katika uimbaji. Asante sana.